Hello, karibu tena katika YouTube channel yetu ya Mamdogo Makeup Training Center. Leo tunakwenda kujifunza nywele aina ya Afro King. Nywele hii unaweza ukatumia nywele ya Fluffy Kinky au ukatumia nywele ya Afro King. Utaanza kwa kuichambua nywele yako kama jinsi ambavyo tunachambua hii nywele. Na huyu anayechambua nywele hii ni mwanafunzi wetu na pia ndo atakayeenda kutusukia nywele yetu kwa siku hii ya leo. Utahakikisha unachambua nywele yako vizuri kabisa kama jinsi ambavyo unaona inavyochambuliwa hapo, kisha utaigawa katikati. Kuigawa huku katikati ni kulingana na jinsi gani ambavyo unapenda nywele yako iwe nene au nyembamba. Kwa hiyo tutaanza kwa kuigawa katikati kama hivyo tulivyoigawa katikati hapo. Utahakikisha umeichambua nywele yako ichambuke vizuri, kisha utainyoosha na utaanza kukata njia zako kama jinsi mwanafunzi wetu anavyokata hapo. Utakata njia kulingana na mstari ulionyooka, kisha utagawa vibutu vyako. Hakikisha unafanya vizuri kiusafi ili nywele yako iweze kupendeza wakati unapomaliza kuisuka. Tutagawa kibutu chetu kama jinsi mwanafunzi wetu anavyogawa hapo vitunguu vyetu hapo. Ukishamaliza kugawa, basi utaanza kusuka nywele yako. Nywele hii unaweza kuikata katikati au unaweza kuisuka ukiwa hujaikata katikati kama jinsi sisi tunavyosuka hapo, kwa sababu tunataka tusuke Afro King ambayo ni ndefu. Afro King yetu ya leo itakuwa ni ndefu, lakini kama unataka fupi basi utaigawa hii nywele katikati. Kwa hiyo hapo sisi tunasuka bila kuikata katikati, ila tumeigawa mara mbili. Nywele hii tumeigawa mara mbili kimapana, ila kiurefu hatujaigawa, tumeikata, tumeisuka moja kwa moja, hatujaigawa. Kwa hiyo hii nywele unaisuka kwa kuzungusha tu kama jinsi unavyoona mwanafunzi wetu anavyozungusha hapo, basi ndivyo jinsi nywele hii inavyosukwa. Utazungusha nywele hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na ukifika mwisho basi utafunga nywele yako. Tunakukaribisha sana katika YouTube channel yetu. Kama ni mara yako ya kwanza kuungana nasi, basi gusa alama nyekundu hapo juu ili uweze kusubscribe channel yetu, na pia gusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kupata video zetu pindi tunapozirusha. Pia unaweza ukalike, ukacomment ni nywele gani nyingine ambayo ungependa tukufundishe baada ya hii, ungependa kuona nywele gani tunafundisha, na vile vile tunapenda kuona maoni yako, ni nini tuongeze, nini tupunguze katika ufundishaji wetu. Pia unaweza ukatupigia kwa namba yetu ya simu ambayo inapita hapo juu kwenye screen. Hiyo ndio namba yetu ambayo unaweza ukatupigia, na namba hiyo hiyo pia tunapatikana WhatsApp. Kwa hiyo ukitaka kuwasiliana nasi basi namba yetu ya simu ni hiyo hapo juu, na ukitaka kuingia WhatsApp namba yetu ya simu vile vile ni hiyo hiyo ambayo tunaitumia WhatsApp. Tunakukaribisha sana katika chuo chetu cha Mamdogo Makeup Training Center. Tunapatikana Kimara Mwisho. Tunatoa mafunzo mbalimbali ya urembo kama vile kusuka, kuosha, kuseti, kushonea mawivi. Tunafundisha kupamba kumbi, tunafundisha kupamba maharusi, tunafundisha ujasiriamali. Kwa hiyo tunakukaribisha sana. Mwisho ukimaliza unafunga nywele yako hapo juu kama jinsi ambavyo unaona mwanafunzi wetu anavyoifunga. Alafu baada ya hapo utakwenda kuikata hiyo nywele, na kisha ukimaliza kabisa kusuka nywele zote, basi unaweza ukachukua kibiriti au mshumaa ukachoma nywele zako. Nitakwenda kuonyesha nywele ya pili ili kama ile nywele ya kwanza hukuielewa, basi utaenda kuelewa hii ya pili. Nywele hii ya pili pia nitakuonyesha jinsi ya kuunga hii nywele pindi ambapo labda ukiwa unasuka na nywele yako ikaishia njiani, basi unatakiwa uiunge. Kwa hiyo angalia hii nywele kwa makini, tutakuonyesha jinsi ambavyo tumeunga hii nywele pale ilipoishia njiani. Utasokota tu nywele yako kama hivyo, hakikisha unaisokota kiusafi kabisa. Na wakati unasokota hii nywele inauma kidogo kwa sababu inakaza chini, kwa hiyo inauma kidogo, lakini sio sana. Na nywele hii ni nzuri sana kwa kukuza nywele na vile vile inabana budget.
Hii nywele unaweza ukaa nayo miezi 6, unaweza ukaripea ukakaa nayo hata mwaka mzima. Unaweza ukakaa nayo hata mwaka mzima kwa sababu hii nywele una uwezo wa kuirepea. Kwa hiyo hii nywele kwa mtu ambaye unapenda kusuka nywele zako zikue, au kwa mtu ambaye una mambo mengi, una muda wa kwenda saluni mara kwa mara, basi hii nywele inakufaa sana kuisuka. Inafaa sana kuisuka. Unapokuja kusuka kwetu, basi nywele hii tunaisuka shilingi 50,000. Nywele pamoja na kila kitu ni kwetu, gharama yake ni shilingi 50,000 tu. Hapo tunakuonyesha jinsi ambavyo tunaunga hii nywele ambapo imeishia njiani. Basi tutachukua rasta nyingine na utaiunga hapo kama jinsi ambavyo huyu mwanafunzi anavyounga. Kumbuka huyu anayetusukia hii nywele ni mwanafunzi, na ni mwanafunzi ambaye alikuja ikiwa hajui kabisa kushika hata nywele ya mkono, lakini tayari ameshajua nywele nyingi. Kama unatufuatilia Instagram, unaweza ukaona picha zake jinsi ambavyo alikuja ikiwa hajui na mpaka alipofikia sasa anasuka nywele nzuri sana. Nitakuonyesha tena na nywele hiyo ya tatu ili uweze kuelewa zaidi. Ni vizuri sana basi kama unapenda kujifunza ukawa unafanya vitendo. Hakikisha unapojifunza unafanya vitendo, usiishie tu kuangalia, kwa sababu ukiangalia huwezi kuelewa. Yaani ni vizuri sana unapojifunza, chukua rasta, chukua mtu, au kama una mdoli basi chukua mdoli wako, jifunzie kwenye vitendo vitu halisia, ndipo utaweza kujua kama umeelewa au haujaelewa. Na tunakukaribisha pia, unaweza kututembelea katika chuo chetu, ambapo chuo chetu kipo Kimara Mwisho. Unaweza kuja kujionea mwenyewe jinsi ambavyo wanafunzi wetu wanavyojifunza. Kama una maswali, kama una kitu chochote hujaelewa, basi unaweza kufika chuoni kwetu na ukatutembelea. Kama ulivyoona mwanafunzi wetu hapo anavyolinganisha hizo nywele, basi ni vizuri ukawa unalinganisha nywele zako ili zote ziwe size moja. Karibu sana Mamdogo Makeup Training.